Taarifa inayofungamana hiyo ni kwamba idadi ya vifo kutokana na ajali ya basi katika barabara ya Kisumu Kakamega imeongezeka hadi watu 26 baada ya mwathiriwa mmoja wa kati ya watano waliokuwa hali mahututi kufariki Jumamosi asubuhi. Wengine 28 waliojeruhiwa katika ajali bado wanasubiri kufanya upasuaji ambao unatarajiwa kukamilika kabla usiku wa manane leo hii. Kama anavyoripoti Bramwell Bwire, upasuaji wa mwili unatarajiwa kukamilika kufikia Jumatatu.
Hali ya huzuni bado imetanda katika jiji la Kisumu kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea Ijumaa na kuua watu 21 papo hapo. Mamlaka imethibitisha kuwa idadi ya vifo imefikia 26 baada ya waathiriwa watano zaidi kufariki wakiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Katika wadi ya majeruhi hospitalini humo tunakutana na manusura wakiwa wamefungwa bandeji, wakilala vitandani wakibanana, nyuso zao zimejaa maumivu.
The brakes failed and the driver lost control. I was seeing what was happening, but there was nothing we could do. So it tried to steer way to find where he could take it, but he could not control it. Then all of a sudden, it went into the ditch.
Familia za marehemu ambao walikuwa sehemu ya kundi la watu 54 waliokuwa wakitoka kwenye mazishi huko Kisumu Magharibi bado wako kwenye mshtuko.
Mama yangu na baba yangu ngine amekufa, wote wako kwa mchari. Kaenda kuangalia mama yangu hapa, sikumpata, nikaambiwa niende mchari nimtafute, but ilikuwa painful.
Kama hatua ya kukabiliana na janga hilo, serikali imetangaza kuharamia huduma zote za matibabu, kuhifadhi maiti na mazishi kwa waathiriwa.
The medical committee is going to take care of to make sure that all the patients that we still have get the interventions today.
Lakini zaidi ya huzuni na maombolezo, kuna kilio kikubwa cha umma kuhusu kile wengi wanachokitaja kuwa mtego wa mauti. Mzunguko wa barabara wa Coptic kwa miaka mingi umekuwa ukigonga vichwa vya habari kwa ajali za mara kwa mara.
Something be done on this road because our researchers have said the road was badly done.
Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Naam, tukisalia kwenye taarifa hiyo ni kwamba huku Wakenya wakiendelea kuomboleza vifo kutokana na